Ofisi yangu wapi? Changanya mimi.
Hapana, tunatumia njia ya WhatsApp.
WhatsApp.
Tuna group letu la Water Chemical ambao tuna
Wewe mimi umeniambiaje? Taarifa naomba ya hiyo uliopeleka kwa manunuzi. Simesema mmetuma taarifa, iko wapi? Nipe taarifa. Hakuna kitu nisichokipenda kama uongo. Nipe taarifa. Taarifa ya serikali utatuma kwenye group la WhatsApp?
hapana,
Nimekuuliza swali, taarifa ya serikali unatuma kwenye group la WhatsApp? Nipe taarifa ambayo umesema umepeleka kwa manunuzi. Naitaka hiyo taarifa.
Incoming voice call from supply manager.
Ofisi yako iko wapi?
ipo ndani.
Twende sasa. Taarifa. Wewe ofisi yako iko wapi?
Ni hapa.
Naomba sasa faili.
Sawa.
Wewe sikiliza, mbona unataka kunidanganya?
Hapana mheshimiwa, naomba tunacho
Wewe ofisi si hii hapa, ofisi yako iko wapi?
ndio ni hapa.
Sasa unaenda wapi? Nipe
Nachukua faili zingine ziko huko.
hizi sasa hapa kuna shughuli hapa. Ah, twende unipe. Ofisi. Au fungua ofisi zote, naomba nizitembelee. Fungueni ofisi zote. Zote hizo ofisi fungueni. Iko wapi?
Jana nilikuwa nafanya kazi.
Jana unafanya kazi?
Usiku nilikuwa nafanya kazi.
Nipe taarifa. Kwa nini unanidanganya? Sikiliza, mimi katika vitu ambavyo sivipendi, nasisitiza tena, uongo. Wewe ofisi yako sile kule. Ah, nasema hivi, katika vitu sivipendi, uongo.
Zote ni
Kwa nini unidanganye?
naomba nisamehe.
Kwa nini unidanganye?
Hapana mkuu.
Sikiliza sasa. Si ndio umeniambia wewe pale taarifa au sio wewe kwamba unajua mimi kitu ambacho ninachokuja bwana, kuna moja, mbili, tatu. Kuna tatizo gani? Mimi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Ni nani?
Sikiliza basi, mimi nipo kwa ajili ya kusaidia mambo yaende.
Naomba sawa.
Mi watu waongo, wewe ni nani hapa?
Supply officer.
Sasa kama unanidanganya mimi, sasa iko wapi sasa?
Hapana, ni
Sio unaniambia nipe, nataka hiyo taarifa ambayo umesema wiki uliopita umetuma.
taarifa.
Nipe hiyo taarifa, faili ziko wapi za serikali unatuma kwenye WhatsApp, zipo kwenye faili taarifa ambayo umetuma.
Ndi
Nipe hiyo taarifa iko wapi?
taarifa hapa ya maandishi sina mkuu.
Sikiliza.
Ngoja nikupe, ngoja.
Sasa una taarifa ya nini? Sikiliza basi.
Yaani tunachokifanya.
Sasa mtu hebu fungua hizo ofisi zote. Sasa hivi huyo mtu anaweza hakuna taarifa ya maandishi. Utaratibu, yaani nani anahusika? Mimi naomba nani Wajuma? Katibu mkuu. Kwani utaratibu wa taarifa nyinyi mtendasi mnafanyaje?
Katibu mkuu,
Anapitisha kwa meneja, meneja zina.
Sasa yeye wewe ulikuwepo kule. Sasa niambia wiki iliyopita ametuma taarifa wapi kwa manunuzi? Taarifa iko wapi? Anasema sijui kwenye grupu la WhatsApp. Ndio utaratibu wa serikali. Anaambia ipo ofisini, tumeenda ipo. Tumekuja ofisi ipo.